Katika somo la pili, waraka wa Yakobo sura ya 5 aya ya 7 mpaka ya 10, tunakutana na mtume Yakobo anawaandikia Wakristo walioteseka kisaikolojia na walianza kupoteza subira. Dini ya Ukristo katika kipindi hicho ilianza kuonekana kama ni ushamba. Wakristo wakatamani sana kwamba Bwana ajitokeze na awatie moyo. Walikuwa wanajiuliza, Bwana anakuja lini? Kwa nini tunapitia mateso haya? Lakini Yakobo anakuja anawaambia wawe wavumilivu kama vile mkulima anayengoja mvua ya kwanza na mvua ya baadaye. Katika ulimwengu huu wenye haraka ya papo kwa papo, watu wanataka kupata vitu vya haraka haraka. Yakobo anatukumbusha kwamba furaha ya Kikristo huzaliwa katika uvumilivu. Mama Teresa wa Kalkuta naye alisema uvumilivu ni ufunguo wa furaha. Anayevumilia anampa Mungu nafasi ya kufanya kazi ndani yake. Yakobo pia anatuonya kwamba tusiwe na maisha ya kunung'unika, ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu roho ya manung'uniko huua furaha ya ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, ndani ya jumuiya na ndani ya kanisa. Furaha haipatikani katika kulalamika, bali katika kuamini kwamba hata katika kuchelewa kwa Mungu kuna hekima, lakini sio kwamba Mungu ametusahau.